Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribisha tena mtumishi wa Mungu mahali pale ambapo popote upo kwa wakati huu, tushirikishane maneno ya Mungu yenye uzima. Karibu sana tushirikishane neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Meshaki, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali kanisa la FPCT Pentecoste. Kwa hiyo nikukaribishe kwa wakati huu tuweze kushirikishana maneno ya Mungu yenye uzima, maneno ya Mungu ambayo ni Mungu mwenyewe na neno la Mungu limejaa baraka. Lakini kabla ya kwenda mbali, wacha tukamshukuru kwanza Mungu ambaye ametupa kibali na neema kuwepo asubuhi ya leo na tarehe ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako. Tazama wakati huu Mungu wa Ibrahimu, ambao watu wako wanaenda kusikia neno lako lenye uzima. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Tunachokuomba neno lako ni wewe mwenyewe. Uliponya neno lako likaokoa, likatutoa katika maangamizo. Tena neno lako ni kama upanga ukatao kuwili, tena li jepesi mno kuyatambua makusudi yaliyo ndani ya moyo wa kila mmoja. Hivyo mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunakuomba neno lako hili likakuzalie matunda kwa huyu mama anaenda kusikia, kwa huyu baba, kwa huyu kaka, kwa huyu dada, kwa huyu kijana. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Tumeomba machache pamoja na kushukuru na kuamini. Amen. Kwa hiyo karibu ndugu mtumishi wa Mungu, tushirikishane maneno ya Mungu yenye uzima ambao Mungu mwenyewe ndiye kimbilio na ni msaada wetu wa kila siku, na hatuwezi tukafanya kitu chochote bila kuwa na nguvu ya Mungu, bila kuwa na Mungu mwenyewe. Leo natamani nikuletee somo linalosema kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakawa karibu na mtu, lakini mwisho wa siku yale mambo au kile kitu ambacho kiko karibu na mtu, iwe ni mtu au vitu au watu, wakati mwingine mwisho wake ukawa ni mwisho wa kulia na kuteseka. Lakini unapokuwa karibu na Mungu, kuna matokeo ya baraka za Mungu, kuna matokeo ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba ni vizuri na inapendeza sana unapokuwa karibu na neno la Mungu, unapokuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo tutaangalia somo linalosema kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukachukua Biblia yako, daftari yako, mahali popote ambapo upo, uko ofisini kwako umetulia, tukajifunza neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe. Somo linasema kuwa karibu na Mungu, na mambo mengi yanaweza yakakusaidia sana ukitembea na mimi katika somo hili. Na hebu tuangalie utangulizi, kwamba kuna mambo mengi sana ya msingi yanaweza yakakuweka wewe karibu na Mungu wakati wote. Kuna mambo mengi sana unayoweza kuyafanya yakakuweka karibu na Mungu. Kuna mambo mengi sana unaweza ukayafanya yakakuweka karibu na Mungu. Mungu akawa rafiki yako, wewe ukawa rafiki ya Mungu, yani mkawa mnatembea pamoja. Mahali ambapo wewe uwezi, Mungu anakuwezesha. Mahali ambapo uelewi, Mungu anakupa maarifa ya kutambua na kuelewa. Katika kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 8, kile kitabu cha ule mlango wa 5, kile kitabu cha Mathayo, tutaona mwandishi anasema, mwandishi wa Injili ya Mathayo ni Mathayo mwenyewe, anaongea na kwa habari ya moyo safi. Nimekuambia kuwa karibu na Mungu wakati wote. Na hiki kitabu cha Mathayo kinatupa picha kamili kwamba tunapokuwa karibu na Mungu tunaweza tukapokea baraka za Mungu, tunaweza tukamsikia Mungu. Anasema hivi mwandishi kitabu cha Mathayo mtakatifu mlango wa 5 mstari ni ule wa 8, tasoma na ule mstari wa 9. Anasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ninarudia tena, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mwandishi Mathayo anaongea na kwenye kitabu chake hiki anaongea kwa habari ya moyo na moyo safi. Tunawezaje kuwa na moyo safi? Ni swali ambalo wakati mwingine unaweza ukawa nalo mwenyewe, lakini tunapokuwa na moyo safi, tunapokuwa na moyo ulio safi, ndiyo njia ya kwanza kumkaribia Mungu. Ukiwa na moyo ulio safi, maana yake Usibebe vikwazo, usibebe makwazo. Inatakiwa ubebe amani kwenye moyo wako, inatakiwa ubebe msamaha. Kuna watu wanashindwa kusamehe, ni kwa sababu gani? Hawana nguvu ya Mungu ndani yao inayowawezesha wao kuwa na moyo safi. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba neno la Mungu limesema wenye moyo safi hao ndio watakaomuona Mungu. Na huyu mtu mwenye moyo safi, mtu huyu mwenye moyo safi akiomba Mungu anasikia maombi, akitoa sadaka Mungu anaikubali, chochote anachokifanya kinakuwa na kibali, kwa sababu tayari moyo wake kuanzia ndani ni safi, moyo wake uko safi, sio mtu ambaye amebeba matukio au vitu vilivyomuumiza katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni mtu anayeachilia, ni mtu anayeachilia. Kwa hiyo ni vizuri omba Mungu akusaidie uweze kupata neema ya Mungu ya kukusaidia wewe kuwa na moyo ulio safi, na ni neno la Mungu na tunathibitisha kila kitu kwa neno la Mungu. Na huu mstari wa 9 amesema jambo la msingi sana kwamba heri wapatanishi. Maana yake wapatanishi ni wale walio na roho wa Mungu, ambao wakati mwingine ana mtu ambaye ana roho ya upatanishi ndani yake, anaona watu wako katika hali ya kutokuelewa, pengine ni familia au ni mtu na mtu, ni mtu na jirani yake, lakini kwa sababu yeye anapenda watu wakae kwa amani, anapenda watu wakae katika hali ya amani, yeye anaomba Mungu, ni jinsi gani Mungu naweza nikawapatanisha hao watu, kwa sababu yeye mwenyewe moyo wake uko safi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye amebeba Mungu ndani yake. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waibrania 12:14, Waibrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu mtu asipokuwa nao hawezi akamuona Mungu. Tafuta kwa bidii katika maisha yako kuwa na amani na kila mtu. Usianfu ya mtu kakutendea ni tafuta kwa bidii, lipa gharama, tafuta kwa bidii kutengeneza mahusiano yako yakae vizuri na watu, ili saa unapoomba maombi yako yasiwe ni kelele mbele za Mungu, ili sasa mchungaji wako anakuombea maombi yako yasiwe ni chukizo. Maana unaweza ukaombewa na mchungaji wako, unaweza ukaombewa na mtumishi wako yoyote unayemwamini aliyoko jirani yako, unaweza ukamshirikisha mahitaji yako. Ni kweli anaweza akaomba, lakini swala la kujibu litakuwa mbele za Mungu, kwamba je, unavyoomba Mungu atajibu je? Lakini moyo wako we ni mtu wa amani, we ni mtu wa amani. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kumkaribia Mungu, kama vile somo letu linavyosema, kuwa karibu na Mungu wakati wote. Tumeona njia ya kwanza ni kuwa na moyo ulio safi. Moyo ulio safi utampelekea Mungu ajibu maombi yako, utampelekea Mungu aachilie baraka kwenye maisha yako, utampelekea Mungu aachilie huduma achilie kibali kwenye huduma yako. Moyo safi utamfanya Mungu akuinue mbele ya wanaokudharau. Ukiwa na moyo safi, manake unamruhusu Mungu anakuwa karibu, unamruhusu Mungu anashughulika na yale mahitaji ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu. Ukiwa na roho ya unyenyekevu itamfanya Mungu akusaidie katika yale ambayo wewe hauwezi. Roho ya unyenyekevu. Na kitu ambacho kimewashinda watu wengi sana, unaweza kukuta leo vilio vimetawala hata katikati ya ndoa nyingi, katikati ya mahusiano mengi, katikati watu wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza hata kibali kwa watu kwa sababu hawana roho ya unyenyekevu. Ndugu yangu, roho ya unyenyekevu ni kati ya matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kati ya matunda 9 ya Roho Mtakatifu ni roho ya unyenyekevu. Ukiwa na roho ya unyenyekevu, maana yake unaweza ukamkaribia Mungu, kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi. Sawa sawa na Petro ule mlango wa 5 mstari wa 5 hadi ule wa 6, anasema hivyo, vivyo hivyo nanyi vijana jifunzeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, maana Mungu huwapinga wenye kiburi. Alafu ukienda ule mstari wa 6 pale anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kwa sababu gani? Unyenyekevu unakuweka karibu na Mungu. Unyenyekevu unakuweka karibu na watu. Ni rahisi mtu mnyenyekevu kusikilizwa.
Ni rahisi mtu mnyenyekevu hata anapokuwa kwenye changamoto mbalimbali, Mungu kuinua watu kwa ajili yake na kumsaidia. Unajua mtumishi wa Mungu unayenitazama muda huu, Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu, baraka zako ziko kwa watu. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba roho ya unyenyekevu itakuweka karibu na Mungu. Tamani sana mtu wa Mungu uwe na roho ya unyenyekevu. Hata kama kuna vitu unafanya huduma, unafanya nini, kinabarikiwa, watu wanabarikiwa na kila unachokifanya, lakini usikubali kuchukua utukufu. Sema sio mimi, ni Mungu ametenda, ni Mungu amenitumia. Na hivyo utashangaa Mungu anakupa kuinuka siku baada ya siku, au kuinuka kila baada ya wakati fulani, Mungu anakupa hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiwa na roho ya unyenyekevu utamuona Mungu kwenye maisha yako. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Jambo la tatu, jambo la tatu tumeona, jambo la kwanza ni kuwa na moyo safi. Tukaona jambo la pili, kuwa na moyo safi itakupelekea umuone Mungu, au itakupelekea uwe karibu na Mungu. Tukaona jambo la pili ni kuwa na roho ya unyenyekevu ndani yako. Jambo la tatu, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Warumi 12 mstari ni ule wa 21. Warumi 12 ule mstari wa 21. Ni neno la Mungu, na mwandishi wa kitabu hiki ni Paulo, anaongea na kanisa la Warumi, na kanisa la Warumi na Warumi wenyewe. Yeye anaandika barua hii, anawaambia ndugu zangu, msishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Hata ndugu yangu unayetazama muda huu, ukisikia mtu amekusema, usimseme. Mtu amekutendea vitu vinavyokuumiza moyo wako, wewe usishindwe na ule ubaya. Omba Mungu akupe neema ya kusamehe. Omba Mungu akupe neema ya kuvumilia. Omba Mungu akupe neema uweze kuwa na moyo safi, ili hata saa unaomba usije ukaenda mbele za Mungu, usije ukafunga na kuomba. Moyoni mwako umebeba wanadamu, moyoni mwako umebeba majirani, moyoni mwako umebeba vitu vilivyokuumiza. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba njia unapokuwa na moyo safi ni njia ya Mungu kukubariki, lakini ni njia ya Mungu kusema na wewe, ni njia ya Mungu kuinua watu kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema nitainua Sheba na Kushi kwa ajili ya maisha yako. Kwa njia ya tatu, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hizo ndizo njia ambazo zinaweza kuweka karibu na Mungu. Lakini njia ya nne ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuwa karibu na Mungu, njia ya nne ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuwa karibu na Mungu, njia ya nne inaweza ikakusaidia wewe kuwa karibu na Mungu ni kuwa mwaminifu. Kuwa karibu na Mungu, kuwa mwaminifu. Uaminifu ni roho inayokaa ndani ya mtu, inamsaidia mtu kuishi maisha ya uaminifu. Uaminifu ni tabia inayomfanya mtu atambulike kwa watu, atambulike katika kila eneo. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba roho ya uaminifu ni roho inayoweza kukuweka karibu na Mungu. Ukiwa mwaminifu ni lazima utabarikiwa, masomo yako yatabarikiwa, ndoa yako itabarikiwa, kazi yako itabarikiwa, elimu yako itabarikiwa, ofisi yako itabarikiwa. Ishi maisha ya uaminifu. Na ndio maana unakuta watu wengi wameshindwa kuishi maisha ya uaminifu kwa sababu kinachokosekana kwenye maisha yao si kwamba hawana fedha, si kwamba hawana watu wa kuwasaidia. Changamoto inayokuta watu wengi ni kwa sababu hawana roho ya uaminifu, na roho ya uaminifu chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Ili uwe mwaminifu lazima Roho Mtakatifu ayatawale maisha yako, awe ni sehemu ya maisha yako. Ukishakuwa na Roho wa Mungu ndani yako, ukishakuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, utasema ule ukweli, na ukisema ule ukweli unaufunua uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako, na watu watakiri hakika unaye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo njia ya nyingine ya kuwa karibu na Mungu, njia ya nne, ni wewe kuwa na roho ya uaminifu. Methali ule mlango wa 28 mstari wa 20, neno la Mungu linasema vizuri kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba tamani sana kuwa na roho ya uaminifu. Omba Mungu, funga na kuomba akusaidie. Leo hii changamoto ziko katika maeneo mengi ya watu kwa sababu watu wameshindwa kuishi maisha ya uaminifu, wameshindwa kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ndugu zangu, mahali popote mlipo mnaotazama au uko mwenyewe unanitazama, tambua Mungu anaangalia moyoni mwako kuna nini, na Mungu anajua moyoni mwako kuna nini. Omba Mungu akupe roho ya uaminifu.
ikae ndani yako. Alafu ile roho ikishakaa ndani yako inakuwa ni sehemu ya maisha yako, na ikishakuwa ni sehemu ya maisha yako, baraka za Mungu zinaachiliwa kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia wewe, jambo lingine, heshimu watu wengine, hata heshimu watu wengine unaowaona. Heshimu watu wengine unaowaona. Unajua Mungu hakai katikati ya watu wenye dharau, ya mtu mwenye dharau. Roho ya dharau imetesa watu wengi, na ndio maana leo hii tuna watu wamepoteza kazi. Sio kwamba hawana elimu ya chuo kikuu, ni kwa sababu ya dharau. Wanaleta dharau hata kwenye ofisi za watu, wanaleta dharau. Roho ya dharau imesababisha hata watu wengi ndoa zimevunjika. Roho ya dharau, roho ya dharau, roho ya dharau. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, ichukie na ikemee roho ya madharau kwako binafsi, lakini kwa watoto wako. Maana roho ya madharau, roho ya madharau au roho inayoleta dharau, mara nyingine mwisho wake inakuta ni kumtenga mtu na Mungu. Unajua uzuri ni kwamba yeye Mungu akai katikati ya wenye majivuno. Mungu ainui wenye majivuno. Lakini unashangaa mtu baada ya siku mbili alikuwa yuko chini, amefanikiwa, anaanza kumsahau Mungu, anaanza kuwasahau hata na wazazi wake. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, roho ya dharau ni kitu kibaya sana kwenye maisha ya mtu. Na mtu mwenye dharau hata akiomba siku nzima, Mungu aweza akasikia hayo maombi. Hata aende kwa mitume na manabii wakamuombee, Mungu aweza akasikia hayo maombi, maadamu tu ndani yake kuna tatizo la roho ya dharau imemtawala. Ndio maana unaweza kukuta wengine wamefanikiwa, wameacha na ibada, wanadharau hata na watumishi wa Mungu. Lakini nikwambie, angalia mwisho wao. Mwisho wao ni mbaya sana. Na ndio maana hata na Waswahili wanasema mwisho wa aibu ni mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuja kukumbana na malipo, na uzuri ni kwamba Mungu analipa hapa hapa duniani. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, tamani sana kuishi maisha ya kuheshimu wengine. Kila unayemuona, haijalishi madhaifu unayoyaona wewe, haijalishi mapungufu unayoyaona wewe, lakini hebu jaribu kuwaombea. Kama huwezi kuwasaidia, pata muda wa kuwaombea, pata muda wa kuwaombea. Kama huwezi kuwashauri, waombee Mungu. Mungu ndiye anayeinua watu, Mungu ndiye anayesaidia watu. Kwenye Biblia tunasoma habari ya watu wengi sana waliokuwa na roho ya wivu, kama kina Sauli. Mungu alivyokuwa anamtumia Daudi, Sauli alikuwa na roho ya wivu. Leo tuna watu wenye roho ya wivu, hawataki kuona wengine wanabarikiwa. Lakini kama Mungu aishivyo, Mungu ndiye anatoa baraka, Mungu ndiye anatoa kibali. Kwa hiyo usivunjike moyo, mtu wa Mungu, simama na Mungu, usiogope, kuwa karibu na Mungu tu. Mungu atakutendea. Maadui zako watapigwa na Mungu kwa njia wasiojua, ukiwa upande wa Mungu. Hebu kumbuka kina Danieli walipokuwa upande wa Mungu, Mungu akawa upande wao. Nini kilitokea? Maadui zao wenyewe walishangaa, kwa nini Mungu yuko upande wa hao watu? Mfalme mwenyewe akashangaa, waliwatupa watatu kwenye moto, kwa nini wamekuwa wanne? Kwa sababu walikuwa karibu na Mungu. Wakamwambia mfalme, tunamjua Mungu tunayemtumikia, hata Mungu asipotuokoa, hata Mungu asipotuokoa katika moto huu, hatukubali kuisujudia miungu yako wala kuiabudu. Walikuwa na msimamo. Ili uweze kuwa karibu na Mungu, lazima uwe na msimamo, lazima uichukie dhambi, lazima uishi maisha yanayompendeza Mungu, ndipo utakapomuona Mungu kwenye maisha yako. Usiishie tu kunungunika na kulaumu, wazazi hawakunisomesha, hiki na hiki hakiendi. No, lakini simama, funga na kuomba, mwambie Mungu, nahitaji kuwa karibu na wewe, nahitaji Mungu kuwa karibu na wewe. Maana kadri unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo nguvu za Mungu zinakuwa juu yako, na ukishakuwa na nguvu za Mungu ndani yako ni rahisi kumshinda shetani. Yesu alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu, alikuwa karibu na Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwepo kwenye maisha yake. Tunaona hata watoto wa Ayubu walipoenda kukusanyika, shetani naye akajihudhurisha. Lakini wacha nikuambie mtu wa Mungu, tamani sana kuwa karibu na Mungu ili uweze kuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia jambo lingine tunaona katika kile kitabu cha Marko, tunaona habari ya msamaha. Tunaona habari ya msamaha. Msamaha ni kitu kizuri sana. Hebu fungua nami katika kile kitabu cha Marko tuone kwamba unapokaa karibu na Mungu matokeo ni nini. Unapokuwa karibu na Mungu matokeo ni nini? Kile kitabu cha Marko 11 tunaangalia ule mstari wa 25. Una Marko 11:25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini ninyi kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Jambo lingine linaweza kukuweka karibu na Mungu ni roho ya msamaha. Samehe wengine ili uweze kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo ukiwa wewe unasamehe wanaokukosea, nimetangulia kukwambia utakuwa karibu na Mungu. Na ndio maana neno la Mungu hapa limesema kila msimamapo na kusali, kila msimamapo na kusali, usifanye ibada huku ukimebeba watu moyoni. Ndio maana Yesu alisema ukikumbuka una neno na ndugu yako, una neno na mtu, iacha sadaka yako madhabahuni, alafu upatane na mshtaki wako. Maana nakwambia yule mshtaki wako atakupeleka kwa askari na utatupwa gerezani, na utoki mpaka uilipe senti ya mwisho. Kwa hiyo ni vizuri hata kabla hujafanya maombi yako ya kufunga na kuomba, hata kabla hujaenda kwenye maombi, hakikisha kituo cha moyo wako ni safi, mtu wa Mungu. Maana wanadamu wanaangalia sura, lakini nikwambie mtu wa Mungu unayenitazama wakati huu, Mungu hashughuliki na sura za watu. Mungu anaangalia kwanza moyo. Mungu anaangalia kwanza moyo. Moyoni mwako umebeba nini? Umebeba nini? Moyoni mwako umebeba vita au umebeba amani? Nini ambacho umeweka moyoni mwako? Kwa hiyo ukiwa una roho ya msamaha ndani yako, maana kuna watu hawaongei na watu, kuna watu hawaongei na watu kisa hawana roho ya msamaha. Mwingine tu anaona jirani yake amejenga nyumba nzuri, amepiri, watoto wamesoma, amefanya hiki na kile, anakosa hata usingizi. Ni kwa sababu gani? Hana maisha yenye upendo. Huyo mtu unakuta yuko mbali na Mungu, yuko mbali na Mungu. Lakini mchana wa leo, tarehe ya leo, neno la Mungu limekuja kwenye maisha yako. Kuwa karibu na Mungu ili uone baraka za Mungu, uone neema ya Mungu, uone kibali cha Mungu. Kwa hiyo tunavyoenda kumalizia, tuombe. Hebu tamani kuwa karibu na Mungu, tamani kuwa karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu ni rahisi kuwa na nguvu ya Mungu. Ukiwa karibu na Mungu unaweza kumpinga shetani, sawa sawa na Yakobo 4:6 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unampingaje shetani mpaka uwe na nguvu ya Mungu ndani yako? Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Ndio maana hata shetani alipomwambia imeandikwa, yeye mwenyewe Yesu alikuwa nalo neno ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu, alafu Mungu akakupa nguvu zake kwenye maisha yako, alafu akaachilia na neema yake, ni lazima utafikia ndoto zako. Wewe mwenyewe inawezekana kuna kitu unatamani ufanye kwenye maisha yako. Unatamani ufike mbali, unatamani uwe mwanafunzi bora, unatamani uwe mfanyakazi bora, unatamani uwe mfanyabiashara mkubwa, unatamani uwe na nyumba nzuri, unatamani uwe na ofisi yako. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, kaa kwanza karibu na Mungu, kaa kwanza karibu na Mungu, ili hata vita ikiinuka, changamoto zikiinuka kutoka kwa yule adui, adui asikuweze wewe, maana uwepo wa Mungu ukiwepo kwenye maisha yako, uwepo wa Mungu ukiwepo katika maisha yako, nguvu ya Mungu ikiwepo katika maisha yako, nikwambie mtu wa Mungu, mapepo hayatakuweza, shetani hakuwezi, waganga hawatakuweza, kwa sababu unaye Mungu aliye juu ya yote, unaye Mungu aliye juu ya yote. Ukiwa na Mungu ndani ya maisha yako, Mungu akiwa ndiye mtawala maisha yako, nikwambie mtu wa Mungu, nikwambie mtu wa Mungu, watashindana na wewe lakini hawatakushinda, kwa sababu unaye Mungu mtetezi. Maadui zako ili wapigwe na Mungu kwa njia wasiojua. Simama na Mungu, usikate tamaa, usichoke kuomba, usichoke kusubiria ahadi ya Mungu. Simama na Mungu, utaona matokeo, maana neno la Mungu ni kweli, tena neno la Mungu li hai, tena neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Simama na Mungu, rudi miguuni pa Mungu, tamani kutembea na uwepo wa Mungu, tamani kutembea na kusudi la Mungu, ili uone Mungu akikutetea, ili uone Mungu akikupa kushinda na zaidi ya kushinda. Kuwa karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, ukiwa karibu na Mungu, nguvu ya Mungu itakuwepo ndani yako. Ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, ni rahisi kushinda ulimwengu na tamaa zake, ni rahisi kushinda changamoto mbalimbali. Ukiwa na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu itafanyika msaada kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu itafanyika msaada kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu Itafanyika msaada wa kukusaidia kuvuka pale ambapo wewe huwezi, itakuwezesha. Pale ambapo unashindwa, itakusaidia kuweza. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, tamani sana kuwa na nguvu ya Mungu ili uweze kufikia ndoto zako, ili uweze kufikia malengo yako. Tamani sana kuwa na nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu lazima utamuona Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu lazima utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ukiweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima ibada yako iwe na matokeo. Ndio maana Yesu, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 4 mstari wa 23, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, Mungu ni roho, na wanaomwabudu Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Huwezi kuona matokeo ya kuabudu. Na ndio maana watu unakuta wakati mwingine unaweza kukutana na mtu unamuuliza, mpendwa, ulionaje ibada ya leo? Anakuambia nimeionaona tu. Kwa sababu nini? Tayari moyo wake umetekwa na vitu vingine, tayari moyo wake uko sehemu nyingine. Kwa sababu ni nini? Neno la Mungu linasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, ili chochote unachokifanya kiwe na baraka, ili chochote unachokifanya kiwe na matokeo mazuri kwako na kwa familia yako, tamani kuwa karibu na Mungu. Kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti. Na Warumi anasema wale waufuatao mwili hawawezi wakampendeza Mungu. Wale wanaofuata tamaa za mwili hawawezi wakampendeza Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ukawa karibu na Mungu ili uweze kuona baraka za Mungu, ili uweze kuona Mungu akikupa hatua, ili Mungu akupe kicheko mbele ya maadui zako, ili Mungu akupe kicheko mbele ya maadui zako. Tamani kuwa na Mungu, tamani kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, maana Biblia inasema atukuzwe yeye. Katika Waefeso ule mlango wa 3 mstari wa 20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo tunapoenda kumalizia, mtu wa Mungu, nikwambie tamani sana kuwa karibu na Mungu. Kuna siku marafiki watakuchoka, kuna siku wanadamu watakuchoka, lakini ukiwa karibu na Mungu, neema ya Mungu itakuvusha, neema ya Mungu itakusaidia. Kwa hiyo tunavyoenda kumalizia, tuombe. Wacha tukaombe kwa ajili ya mahitaji ulionayo, maana kila mtu ana mahitaji, lakini sisi wote ni watumishi wa Mungu. Wewe hapo ni mtumishi wa Mungu, lakini kila mtu amepewa talanta yake na Mungu. Kwa hiyo tunavyoenda kuomba, hebu shikilia neno la Mungu kwamba yote yanawezekana, na ukiwa na imani hakika utaenda kutoa ushuhuda, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Ukishakuwa na imani alafu ukasimama na Mungu, lazima kuwepo na matokeo, lazima kuwepo na matokeo. Wacha tukamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kutoa muda wako kututazama, na neno la Mungu halitamrudia bure. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wananitazama muda huu, Mfalme wa amani, na wamelisikia neno lako kwa habari ya kuwa karibu na wewe Bwana. Ukamsaidie mama huyu ambaye amesikia neno lako, ukamsaidie baba huyu, ukamsaidie mwanafunzi huyu, ukamsaidie dada huyu na kaka huyu na mtoto huyu. Kila mmoja Bwana ukakutane na mahitaji ya moyo wake. Kila mmoja Bwana mpe hatua ya kushinda changamoto. Akalifuatilie neno lako e Bwana, akalifuatilie neno lako, na neno lako e Bwana likawawezeshe Bwana la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu na msaada wetu. Asante kwa kuwa utaenda kuwaponya. Mungu, hakuna kinachoshindikana. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Baba, tumeomba na kushukuru na kwa